Naam, na sasa tutizame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa siku ya leo wameandika kesi ya Lissu vurugu kotini, askari magereza walazimika kumuondoa kwa nguvu, huku akizuiwa kupewa maji kizimbani na ndugu yake. Hakimu ajipa wiki 2. Kesi ya Lissu ni vurugu kotini, alipewa maji na ndugu yake akazuiwa, lakini pia hakimu amejipatia wiki 2 ambapo Tundu Lissu atarudishwa tena kotini. Na hapa kuna habari picha ikionyesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasi na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Lissu akiondolewa kotini na askari magereza baada ya usikilizwaji wa kesi ya uhaini inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam hapo siku ya jana. Na tusome nukuu ya Tundu Lissu katika ukurasa wa pili, anasema hawajatekeleza amri yako, una mpango gani nao? Mimi ninakuomba usiwakubalie walete hiyo taarifa ambayo uliwaambia waifaili kwa mchezo ambao unafanyika. Ninaomba niachie huru na ufute kesi. Ni habari ambayo unaisoma katika ukurasa wa pili, na unaambiwa kesi ya Lissu vurugu kotini. Lakini kuna habari hapa tena, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wameandika katika ukurasa wa 3, wameandika waliokatwa uteuzi CCM wafunguka. Waliokatwa uteuzi CCM wafunguka. January Makamba anakuambia CCM wao huwa hawakatwi, kuna kuteuliwa na kuchaguliwa, kupendekezwa ama kutokupendekezwa. Sasa nisome nukuu yake January Makamba anakuambia kwenye CCM dhana ya kukatwa haipo, ni aidha umependekezwa au umeteuliwa. Unapoomba nafasi hii wote mnakuwa mpo sawa, wote mnakuwa mpo sawa, wote mnakuwa mpo sawa, yani wote mnaitwa ni watiania. So endapo haujachaguliwa ama haujapendekezwa, istafsiriwe kuwa umekatwa. Umekatwa ni neno ambalo ulikuwa unategemea kwamba nitapata, then wakakuzuia. Sasa yeye ndo anasema hivyo kwamba waliokatwa uteuzi CCM wafunguke, ni habari katika ukurasa wa 6. Lakini January Makamba yeye akasema sio kukatwa, unaambiwa ni kupendekezwa ama kutokupendekezwa. Samia zindua mradi wenye ajira 8,700 nchini. Askari polisi watano kizimbani mashtaka 16. Askari polisi watano kizimbani kwa mashtaka 16. Na tutamatishe kwa habari iliandika Profesa Mwandosya asimulia alivyoishi kwa kansa miaka 14, lakini pia madereva 470 nchini wafuzu ajira Qatar. Na hapa tuweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tutizame sasa gazeti Mwananchi, wao wameandika nini kwa siku ya leo.